Spoken English and Kiswahili. Example of sentences. English and Swahili. Number one. This is my book. Hii ni kitabu changu. Two. That is your pen. Hiyo ni kalamu yako. Tatu. His car is new. Gari lake ni jipya. Four. Our house is big. Our house is big. Nyumba yake ni kubwa. Five. Its color is red. Its color is red. Rangi yake ni nyekundu. Six. Our teacher is kind. Mwalimu wetu ni mwema. Seven. Your bags are, this is it is in plural, okay? Kwenye wingi your, I mean yenu. Kwenye wingi tunasema yenu. Kwa mmoja in singular your, in Swahili tunasema yako. Ikiwa kwenye wingi tunasema yenu. Sawa? So your bags are, mfuko yenu ipo hapa. Okay? Are here. Yes, your bags are here. Eight. Their dog is playful. Mbwa wao ni mchezaji, yani anapenda kucheza. Okay. Nine. My father is at work. Baba yangu yupo kazini. 10. Our father is at work. I mean 10. Our sister is reading. Dada yake anasoma. 12. This is my book. Namba 11. This is my book. Hii ni kitabu changu. 12. That is your pen. Hiyo ni kalamu yako. 13. His car is new. Gari lake ni jipya. 14. Our house is big. Nyumba yake ni kubwa.